Kamati ya siasa ya wilaya ya Kaliua hapa tena iko kwenye ukaguzi wa utekelezaji wa ilani ya CCM ya uchaguzi ya 2020 2025 na leo ni katika miundombinu ya barabara. Hapa Mhandisi Robert Kisandu, meneja wa TARURA wilaya ya Kaliua, anawaeleza wajumbe hatua mbalimbali za ujenzi wa kiwango cha lami barabara za mji wa Kaliua ikiwemo ujenzi wa mitaro.
Roads. Ukiangalia zimegusa karibia maeneo mengi. Unakuta barabara moja kwa mfano naiongelea mzee hapa imegusa karibia kata ngapi? Tatu. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa zimegusa karibia kata zote ambazo tulizonazo katika wilaya yetu ya Kaliua. Kwa maana ya barabara zile ambazo ziko kwenye bajeti mwaka unaokuja. Hata hizi zingine ambazo zinazoendelea. Kwa mfano kama barabara inaitwa Kigoma Junction Usinge Maboha. Ile peke yake tu imegusa kata hizi mbili. Kuna barabara ya kwenda Usinge Shela. Kwa hiyo kuna barabara zetu jinsi zilivyo zimegusa karibia sehemu nyingi.
Mfano hii ya kwetu inagusa Kashishi, Sereri, kona nne.
Kona nne. Na yenyewe iko kwenye bajeti inayokuja. Na bahati nzuri serikali yetu imetoa hela nyingi kwa barabara hiyo. Kwa sababu kulingana na changamoto zake zilizokuwepo. Tunategemea kwamba itafunguliwa yote na kuwekwa moramu yote kwa mwaka unaokuja. Nadhani mbunge wa jimbo hilo alipigania mojawapo ya barabara ambayo imetengewa milioni 400 kutoka mfuko maalum wa serikali kuu.
Maalum wa serikali.
Kwa hiyo nadhani itafunguka tu vizuri.
Wajumbe
Lami na kuna barabara hizi za udongo. Sasa wilaya ya kwetu ni wilaya na majimbo mawili ya uchaguzi. Sasa ilikuwa vizuri zaidi katika hiyo bajeti ya mwaka unaokuja, nafikiri umeeleza tu, haijawa sawa. Hiyo ni kwa ajili ya barabara za vumbi kwenye jimbo lile la Ulyankulu. Maana sasa nataka tujue kwa mfumo wa barabara za lami kwa namna ulivyo. Sasa naangalia mheshimiwa mbunge anajitahidi kwa kiasi kikubwa kuzungumza bungeni, hata kutoa shilingi kuhusiana na hiyo bei ya kutoka pale kwa Kisamvu kuzunguka mji mzima huu mpaka mtoka Kasungu. Imeelezwa hivyo. Vipi hiyo concept yangu imeshafika TARURA na inafanyiwa kazi kwa maana ya kupitisha barabara ya lami katikati ya mji wetu, ukiondolea mbali hii ambayo ulishiriki na katibu wa mbunge kwenye hii mitaa. Eneo lako kwenye kamati ya siasa wajue.
Asante mjumbe. Katika nchi yetu kuna wakala mbili zinazosimamia barabara. Kuna TANROADS na TARURA. Barabara ambayo aliyotaja mjumbe ni barabara ambayo inasimamiwa na TANROADS. Nadhani kwa majibu ya msingi mbunge aliuliza bungeni akajibiwa kwamba ipo kwenye mpango, ila wasimamizi wake ni TANROADS. Nadhani kwa sababu serikali ishatoa majibu na serikali yetu sikivu, tunaamini kwamba itatengenezwa na kwa sababu tayari kwenye mpango.
Pia nilikuwa na kwanza, awali ya yote naishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kuweza kuliona hili, lakini pia nashukuru TARURA kwa kuweza kusimamia barabara zetu za mijini na vijijini. Hongereni sana. Lakini kuna jambo moja juu ya hii barabara ambayo tuliopo hapa kutoka mjini kwenda halmashauri. Hii barabara katika barabara nazoona kwa mji wetu wa Kaliua na wilaya nzima ya Kaliua, kwa sababu ndio barabara inayopeleka watu kwenda kwenye huduma halmashauri, ndio barabara inaenda kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, ndio barabara inaenda kwenye ofisi zote mpaka za Chama cha Mapinduzi ngazi ya wilaya. Sasa hii barabara kwa kutusomea tumepata taarifa kwamba ilikuwa ndani ya miezi 9, miezi 6 iwe imekamilika, lakini tukiona toka mwezi wa 9 mpaka leo mwezi wa 6 na hali ilivyo, japokuwa umetuambia hivyo, sasa sijui majibu, je, iko ndani ya mkataba au iko nje? Na ile aliyochelewesha ni serikali au ni mkandarasi wetu? Ambayo tunaiona inaenda kwa kusuasua sana. Sisi kama kamati ya siasa na tunaona kabisa, na wananchi wanakuja wanatueleza, na sisi wenyewe tunajionea hii barabara, kila vyombo vya habari vinavyofika na wananchi wanaokuja katika mji wa Kaliua wanatulalamikia, wanasema da, Kaliua vipi? Kwa hiyo imekuwa ni moja kati ya jambo ambalo linazungumzwa sana hii barabara. Tunaona kweli, tunaona yani kwa leo tunaomba tungepata majibu Yaliyo ya fasaha kuona ndani ya kama ni siku mbili kweli barabara itakuwa imekamilika, basi hiyo ya ukweli. Kama utaongeza ndani ya miezi miwili, ieleze nani TARURA kwamba tutakuwa ndani ya miezi miwili. Lakini hii barabara kingine, kuna changamoto. Barabara hii ndio watu wanaenda kupata huduma, lakini barabara ndio imebeba shule za msingi, barabara hii imebeba shule za sekondari. Ukiangalia yule msongamano na magari na nini, kuna changamoto nyingine, watoto wanavyotoka shule na wanavyoenda kupata huduma, wananchi wetu, magari eneo hili limekuwa linaleta sintofahamu.
Ya muda mrefu na umeahidi ndani ya wiki 2, lakini ndani ya wiki 2 hizo najua maandalizi ya hizo wiki 2, japo mimi sio mtaalamu kwa kuangalia kwa muono wa kawaida wa kibinadamu, naona hizo wiki 2 ni kama kwamba ni kama maneno ya faraja, kwa sababu hata ile barabara ya pembeni bado mpaka tu akatengeneza hiyo barabara ya pembeni wiki, akamaliza wiki 2 zimeisha. Ushauri wangu ni huu, kwa sababu hii miaka ni ya mvua na hii barabara, huu mradi ukichukua muda mrefu, hatimaye mvua itafanya nini? Itarudi tena. Ikirudi tena, na imani kabisa kutokana na mazingira ya hii barabara yetu ilivyo mbugani, hakutakuwa na uwezekano tena wa kutengeneza barabara ya pembeni kwa ajili ya kupita magari wakati hii barabara ikifanyiwa matengenezo. Niombe basi, kwa sababu masika kiukweli bado tuna miezi miwili mitatu, ningeomba basi juhudi zifanyike, kwa sababu tuko nje ya muda wa makubaliano ya kukabidhi barabara. Ingefanyika juhudi ya haraka ili kabla ya mvua hizi za masika zijaja, hii barabara basi hiyo imetengenezwa, ili na sisi tupate la kusema kwa wananchi wetu, na sisi tupate la kuongea kwa wapiga kura wetu. Kwa sababu hii imekuwa ni ahadi ya muda mrefu. Msiwe na wasiwasi, TARURA wamesema baada ya miezi 3 inapita inaisha mwaka, inapita inaisha mwaka, mwisho tutaishiwa. Unajua, unapojitetea inafikia hatua mtu unaishiwa la kujitetea hata majukwaa. Turudisheni heshima, tupeni heshima kwa kuwaomba. Mvua zikija hamtaweza kutengeneza, tutakuwa tumedanganyana. Sehemu ni ya mbuga, barabara pembeni utaipitisha wapi ili magari yaweze kwenda halmashauri na hii barabara uweze kutengeneza? Kwa hiyo nilikuwa natoa ombi na ni ushauri. Niombe nguvu za ziada zitumike. Kama fedha sio tatizo, tatizo ni mkandarasi, naye pia aulizwe kazi imemshinda au kweli anaiweza, ana nia nayo kweli au haiwezekani? Kwa sababu tunaweza kuwa tunasema fedha ishatengwa ipo tayari, tatizo ni nini? Mkandarasi haya ameshapakia lami, anakuja njiani, haijulikani anatoka Dodoma, anatoka Tabora, anatoka Dar es Salaam, hatujui hiyo, hatuhitaji kujua. Tunachohitaji sisi ni barabara ikamilike kwa wakati. Tuko nyuma ya muda, tutawadanganya nini wananchi? Kilomita yenyewe ni chache mno. Tukuombe baba, barabara ikamilike. Ahadi zetu za utekelezaji wa ilani wa chama tuwe tumezitendea haki.
Umesema kwamba umetengewa milioni 400. Hiyo ndio umejaribu sasa kuichambua chambua hatua mlioifikia. Nadhani level mlioifikia sasa hivi zimebaki kama hatua sehemu mbili. Hatua ya kwanza hii umeieleza ya madaraja na kadhalika, lakini na uinuaji wa tuta hapo mnakuja sasa kupiga nini lami. Sijaelewa mnaposhughulikia mambo hayo, kwanza kutakuwa na gharama nyingine ya regulation ambayo magari yatakuwa yanapita wakati mnafanyaje, mnatengeneza. Hili likoje nalo namna ya kuandaa njia za magari wakati wa matengenezo?
Kuna kipengele hicho tunaita traffic accommodation, kwa maana ya kuhudumia hayo magari yasipite kwenye barabara hiyo ambayo inaendelea na ujenzi. Ukienda pale chini kwenye barabara yetu hii, mkono wa kushoto kuna barabara fulani, kuna njia fulani ambayo ametengeneza kandarasi mwenyewe